Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Baada ya Diamond Platnumz kuweza kushindwa kuchukua tuzo ya BET, naweza nikasema maneno yamekuwa mengi, lakini maneno haswa kila mmoja anazungumza kwa namna ambavyo ameguswa, lakini wengi zaidi wameweza kumpongeza kwa kufanikiwa kuweza kuungana na Watanzania wengi ambao kiukweli wengi wao walikuwa hawana mwamko ule, lakini mwisho wa siku waliweza kuungana na yeye sambamba kabisa. Lakini pia vile vile tunatambua kuna haters wengi pia ambao walikuwa wamejificha ndani yake, lakini mwisho wa siku waliweza kuungana naye kwenye swala hili zima kubwa. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema bahati haikuwa upande wa Diamond Platnumz, na hata hivyo akashindwa kuchukua tuzo hiyo na tuzo hiyo kuweza kwenda kwa Burna Boy. Sasa baada ya jambo hilo naweza nikasema kumekuwa na watu ambao wamekuwa wakimtania, lakini pia vile vile wengine wakimdhihaki. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kuna maneno ambayo watu wameweza kuyasema si mazuri, na pia vile vile kama mzazi Bi Sandra alikuwa na jukumu, au pia vile vile tunatambua hakuna mtu ambaye anaumia kama mama pale ambapo anaona mtoto wake kuna jambo ameshindwa kulifanikisha au kulikamilisha. Sasa mimi kiupande wangu naweza nikasema jambo hili limemuumiza sana Bi Sandra na hata kuweza kufunguka mambo makubwa na mazito zaidi. Kitu kingine pia Bi Sandra ameweza kuongea ni kwamba kwa sasa anahisi kijana wake anapaswa kufocus katika maisha yale yale mazuri ambayo amekuwa akiyaishi siku zote, hata pia kuweza kukamilisha jambo lake la kutengeneza album ambayo kiukweli inakuja kuwa tishio duniani. Simba ameshindwa kufanya hivyo, lakini mimi naweza nikasema Watanzania wote kwa imani ile ile tunaamini Simba ni mshindi, Simba ameshinda. Lakini kabla ya yote naweza nikasema ili uwe mwanafamilia wa Matukio Online TV unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na wewe utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kujishindia, mimi naweza nikasema pia ameshinda kuweza kutuunganisha Watanzania wengi zaidi kwenye kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea katika tuzo hizo. Kila mmoja aliweza kufunguka jambo lake, lakini kwa usiku wa kuamkia leo, kwa maana ile ya jana, watu wengi zaidi hawakuweza kulala wakiweza kusubiri kuweza kuona je, Diamond Platnumz nini hatima ya tuzo hizo, na je atafanikiwa kuweza kuileta nyumbani. Mwisho wa siku naweza nikasema kama ambavyo nimekuambia awali kwamba bahati haikuwa upande wetu, na hivyo basi tuzo hiyo ikaweza kwenda nchini Nigeria. Sasa vitu kama hivi ni vitu vikubwa na vitu ambavyo vinahitaji mtazamo wa hali ya juu zaidi, lakini pia vile vile kila mmoja anatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa na alistahili, lakini pia vile vile kuna mambo mengi na mazito ambayo yamekuja kugundulika kwamba yapo nyuma ya pazia, na hata hivyo inaonekana kabisa kwamba kuna stage ambazo inatakiwa pia tuweze kuzikamilisha, na kwa maana ya Simba na management yake nzima wanatakiwa kuifanya ili waweze kukamilisha jambo hilo. Mimi sina shaka na uwezo wa Simba, lakini Bi Sandra ameweza kufunguka mambo makubwa. Anakwambia mwanangu, hujawahi kushindwa na wewe siku zote umekuwa mshindani. Natambua ni kwa namna gani jambo hili linaweza likawa limekuumiza, lakini sisi tulitambua wewe kuwa nominees tu moja ya watu ambao wanawania tuzo hizo. Tulitambua kabisa kwamba wewe ni mshindi, hata pasipo kuweza kuchukua tuzo hiyo, basi wewe ni mshindi. Na hivyo basi, hembu tazama Watanzania ambavyo wameweza kuungana na wewe, Watanzania ambavyo wameweza kukusupport kwa namna moja ama nyingine. Kila mmoja leo hii anazungumza jambo ambalo analifahamu yeye kuhusiana na wewe. Kila mmoja anakusifu kwa kile ambacho umeweza kukifanya. Hata kuwa mmoja ya watu ambao walikuwa wakiwania tuzo hiyo, tunatambua Afrika kuna zaidi ya nchi 56, lakini katika nchi 56 tuliweza kuona wasanii 6 pekee ambao walikuwa wamechaguliwa kuweza kuwania kitu hicho. Kwa hivyo Diamond Platnumz unao upekee mwanangu, na hivyo basi wala usije ukajisikia unyonge na upweke wowote, na kuombea uweze kurudi na kuweza kuendelea na harakati zako, lakini pia vile vile umaliziaji wa albamu yako ukawe mzuri na wenye baraka zote ili uweze kukamilisha jambo hilo. Haya ni maneno mazito, lakini pia vile vile ni maneno machache zaidi. Anakwambia kuna watu ambao wameungana vikundi vikundi, kila watu na lengo lao. Huwezi ukamhukumu mtu kwenye kila kitu. Wakati mwingine huenda kuna watu wanaonesha nje sura tofauti, lakini ndani wanakuwazia mambo mazuri. Hivyo basi hupaswi kumhukumu kila mtu katika hili ambalo limeweza kufanyika. Mimi pia naamini wapo Watanzania wengi na wazuri ambao waliamini kabisa kwamba unastahili kuweza kufikia level ya juu, lakini pia Mwenyezi Mungu ndio aliye.
Panga. Kiukweli naweza nikasema jambo hili limeweza kuwaumiza Watanzania wengi, lakini pia vile vile kila mmoja amejaribu kuzungumza kwa namna yake jinsi ambavyo ameguswa na jambo la Simba, lakini mwisho wa siku naweza nikasema tayari Simba amekwisha chukua tuzo nyingi. Hivyo basi ni jambo ambalo anaendelea kulipambania kuweza kuhakikisha Watanzania tunakuwa na manufaa na kazi zake za muziki, kwa sababu kila kukicha ataendelea kutuletea tuzo mbalimbali. Kwa hivyo unaweza ukagundua Mama Dangote ni kwa namna gani ameongea maneno machache zaidi ambayo yanaumiza kwa mtu ambaye anafuatilia. Lakini nimejaribu kupitia baadhi ya comments hapa, naona Romy Jones anamwambia mama tunakupenda sana, lakini pia vile vile kuna watu ambao wamezungumzia wanakwambia huyu baba huyu maneno ambayo anakwambia Diamond tayari kufika pale alipofikia, tayari yeye ni mshindi, anastahili kupongezwa. Kama hupendi wanafiki na wenye chuki wasiopenda maendeleo ya watu hapa mjini, gonga like. Hawa moja kwa moja ni watu ambao wanafurahishwa na kile ambacho amekuwa akikifanya Simba, lakini pia vile vile kuna mambo mengi na mazito ambayo yamezungumzwa kutokana na swala hili. Sasa Bi Sandra yeye ni mama na pia vile vile anatambua mwanae alistahili kushinda tuzo hiyo. Sasa pale jambo ambapo linakuja kuwa ameshindwa kuchukua, basi moja kwa moja kwa namna moja, hata kama tayari alikuwa amekwisha jiandaa kisaikolojia kwamba inaweza ikachukuliwa au isichukuliwe na mwanangu, lazima anaumia yeye kama mama. Kwa hivyo mimi naweza nikasema jambo hili ni jambo kubwa, ni jambo zito. Diamond Platnumz ameweza kugusa nyoyo za Watanzania wengi. Kila mtu leo hii anazungumza kwamba Simba alistahili kuchukua tuzo ile na tuzo ile kuweza kuja nchini Tanzania. Sasa mambo kama haya naweza nikasema siku zote yamekuwa ni mambo ya ambayo kiukweli mambo ya muziki yamekuwa yakigusa sana mioyo ya watu na kila mmoja kuanza kuzungumza jambo ambalo analitambua. Diamond Platnumz ni shujaa. Huyu bwana ameweza kupambania taifa lake kwa sababu ametuunganisha wote. Unaweza ukagundua kuna teams hapa katikati katika swala zima la muziki, lakini ameweza kuunganisha teams mbalimbali na hata kuweza kuhakikisha kabisa kwamba watu wote wanakuwa upande mmoja, na ameweza kutoa somo kubwa zaidi. Diamond amesema kwamba kama ambavyo tumeweza kuungana katika tuzo hizi za BET, anaamini kabisa hata kama yeye pia ndo atakuwa mmoja wa waniaji wa tuzo nyingine zijazo au Mtanzania mwingine yoyote yule, basi anaomba tuweze kuonesha mshikamano na ushirikiano kama ambao tumeonesha kwake. Tanzania Swahili Nation. Lakini pia vile vile anakuambia anaamini mambo mazuri yanakuja mbeleni. Kwa hivyo siku zote tunatakiwa kuwa wapole na wakati wa Mwenyezi Mungu ni wakati sahihi zaidi. Huenda hii haikuwa yetu, lakini yetu inakuja, ipo njiani. Lakini mambo kama haya ni mambo makubwa na ni mambo ambayo watu wengi wameumizwa. Kiukweli naweza nikasema mimi pia bila kuficha ni moja ya watu ambao wameumizwa sana, kwa sababu moja ya vitu ambavyo anavyo Simba ni mpambanaji, lakini pia vile vile ni kijana ambaye aliweza kuwatoa kimasomaso wa Tanzania wengi, kwa sababu ni kijana ambaye ametoka katika hali ya chini na kuweza kupambana mpaka kuweza kufikia level au stage ya juu kabisa. Diamond Platnumz ni icon. Diamond Platnumz ni mfano wa kuigwa, lakini pia vile vile tunampa salute kwa kile ambacho amekifanya. Ameweza kutuunganisha Watanzania wote katika jambo hili, lakini pia vile vile yeye ni mshindi. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa embe bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na mabaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.